Kama haujui nataka nikujuze, na kama ufahamu nataka nikufahamishe. Leo bana tupo na story kali kabisa ambayo iliweza kutrend wiki iliyopita. Inamuhusu bidada au rapa wa kike kutoka Marekani anayekwenda kwa jina la Cardi B kumrushia microphone moja ya shabiki zake ambao alikuwa amehudhuria hilo tamasha lake. Ilikuwa ni mida ya mchana huko Las Vegas, Marekani. Unaambia microphone ambayo Cardi B alitumia kama silaha kumpigia shabiki huyo wiki iliyopita imewekwa sokoni bwana. Ile silaha yani ilitumia kama silaha kumbondea mtu bwana, imewekwa sokoni na inapatikana eBay. Bei ya mic hiyo inazidi kupaa kutokana na zabuni kuendelea kuongezeka. Mwanzoni ilikuwa inapatikana kwa dola 500, lakini mpaka kufikia sasa imepaa mpaka dola 30.6 ambazo ni zaidi ya Tanzania shillings milioni 75. Bale, hii ni kutokana na ongezeko la zabuni. Kampuni ya The Wealth ya jijini Sydney ambayo ndio wamiliki wa mic hiyo wamesema wameamua kuipiga mnada ili kupata pesa zitakazoenda kusaidia jamii. Cardi B alimrushia mic shabiki aliyekuwa amehudhuria show yake wiki iliyopita baada ya kumwagia kinywaji rapa huyo wa Marekani, na video mbalimbali zilikuwa zikionyesha hilo tendo ambalo Cardi B amelifanya. Kama tunavyomjua kwamba Cardi B ni mzee wa timbwili, ukilimwaga analimwaga. Kwa hiyo shabiki alimwagia kinywaji Cardi B na Cardi B akareact kutokana na kile kitendo kuona kimemkasirisha, akamtupia mic hivyo. Lakini sasa wenzetu bwana, kibongo bongo sidhani kama inaweza kutokea kwa wenzetu hawa. Mic imechukuliwa na imewekwa dukani. Tutakufahamisha na kujuza zaidi nani amenunua, mauzo yanaendeleaje na kila kitu. Keep on Wananchi TV.